Kuwafikiria vijana. Hii tunaosema kwamba hakuna ajira ni kwa sababu pia miundombinu ambayo pia ipo, ila tukiamua kusimama na kusapoti program mbalimbali, organization mbalimbali, kama unayo fedha, mali au vitu vyovyote ambavyo unaweza kusaidia program ili kijana tu aliko kijijini aweze kufikia malengo anayoyatamani.
Ndio.
Wana ndoto na kama vijana wengine na kama watoto wengine wana uwezo wa kufika kama sisi tulipofika. Tujaribu kuwashika, tujaribu kuonyesha, tujaribu kuwapa uwezo, kuwapa nafasi ya kuonyesha ule uwezo wao. Ninaamini katika tukishika, kila mtu akishika kichwa kimoja akasaidia, Tanzania tunakuwa sehemu nzuri sana.
Ndio.
Tanzania tunakuwa na generation nzuri sana. Ninaamini katika kutengeneza jamii iliyoko nyuma yetu, kwa sababu tukitengeneza wale tunawaachia dunia.
Tunawaachia wao,
Na wala sio kwa ajili yetu sisi sana, ila kwa ajili ya generation inayokuja.
Ndio.
Wao umepokea dunia ikiwa mzuri, kwa nini waondoke ikiwa dunia haina fursa?
Napenda sana kuchukulia mifano ya wenzetu huko. Yaani mifano huko wenzetu kunakuta anaongoza. Yaani mzazi ana kampuni, ana nyumba na nini, lakini mpaka anavyokuja kufariki anahakikisha mtoto wake anayemwacha anakuja kupitia mapito yale yale.
Ndio.
Tunaona rais nani huyo wa South Korea yule anayenyoa kinanilia hivi.
Kidogo.
Yule ukifuatilia ukoo wao walikuwa ni viongozi wakubwa pale. Kwa hiyo yani wanarithishwa. Wanarithishwa kwa sababu gani? Yaani kitu ambacho unacho wewe, hata kama mtoto wako hakipendi, basi muoneshe njia. Kwa sababu hata kama kuna siku akija kushindwa, akija kujaribu ile njia aliyokuwa amepitia, kwamba atakuwa anakumbuka baba alikuwa anafanya hivi, baba alikuwa anafanya hivi. Kwa hiyo na mimi nikipitia hapa, nikiwa nakumbuka baba, nakuwa napata naendelea kufanyeje, kuwa inspired.
Ndio.
Madam bana, mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Vitu ni vizito vizito.
Mambo ni mengi mazuri.
Sasa kabla hatujamalizia na kwenda mwisho, tupate wadhamini kidogo.
Ndio.
Ehe, afu zeni tutarejea. Tuje tumalizie. Ya.
Boresha Radio, ubunifu haujawahi kukaa mbali nasi. Ni redio ya mtandaoni yenye maudhui mbadala na ni jukwaa maalum kwa mahitaji ya kuwafikia wateja wako zaidi ya unavyofikiri. Kupitia majukwaa yetu ya mtandaoni tunawafikia watu wengi ulimwenguni kote. Studio yetu imesheheni vifaa vya kisasa na timu ya wataalamu waliobobea katika fani ya muziki, uzalishaji.
Uke mchumba.
Wewe unamkumbuka?
Ah, mimi sijai kudate.
Ah, acha uongo.
Darasa la saba mchumba. Hapana.
Ah, sio mchumba, unajua kuna mwingine sio mchumba. Ila unajua crush, wanasemaga crush, primary huko crush, primary tulikuwa tunatembea sana na macrush. Sio mchumba lakini crush, yani natokea kumkubali mshikaji.
Mimi nakumbuka kipindi hiko nilikuwa na miaka 2. Ule mchumba utotoni. Sema sikusoma naye shule moja. Ni hivyo kwamba mimi niliweza kusoma chekechea, yeye akahamishwa, akaenda mbali Iringa. Mimi nikabaki nasoma mkoani. Kwa zangu hivyo mpaka nimemaliza sekondari ndio tukaja tukutana. Kwa hiyo mimi huo mambo nihusu kwa sasa. Ndio.
Haya bwana, huo ulikuwa ni utani utani. Sasa turudi bwana kwa mgeni wetu amalizie kutupa madini, basi mambo tufuate ratiba zingine. Sasa madam, ningeomba tu uachie ujumbe kwa vijana. Hivyo tu uachie ujumbe ambao watatamani kurudi tena kukusikiliza wewe Boresha Radio, kwamba tunadai huyo madam arudi tena siku nyingine, arudi tena kutupa vitu. Naomba uachie vijana ujumbe.
Okay. Sasa vijana tuongee kama Gen Z. Ya, kwa sababu mimi pia ni kijana.
Ndio.
Hebu sisi kama vijana tuamke. Tusiangalie sana madhaifu yaliyoko, hebu tujiangalie pia sisi.
Ndio.
Tutoke nje, tujaribu, tufanye vitu mbalimbali. Na pia vijana, hebu tushikane mikono. Ukipata kitu, mshtue mwenzako.
Ndio.
Tusiende mmoja mmoja, twende kama group.
Ndio.
Wanasemaga ukitaka kufika mbali,
Mafanikio wengi. Ukifanikiwa peke yako.
ila ukitaka kwenda kufika kwa haraka ndio ufanye peke yako. Ila ukitaka kufika mbali, nenda na mtu. Fanya kwa pamoja. Na ndio hiyo vijana. Hatutaki kwenda haraka haraka. Kwa sababu mambo ya haraka haraka yanaisha haraka haraka.
Kweli.
Ila mambo ya mbali Ni ngumu sana kuisha. Ni sasa na wewe useme unaenda hapa kwa miguu South Africa. Umefika mpaka South Africa, utaweza kurudi tu wewe? Utarudi polepole sana.
Sana.
Yeah,
kwanza ile mitikasi uliyopitia barabarani unajiuliza, tarudi kweli nitafika?
Na hii yote ni kwa sababu ya upendo. Hebu tuonyeshane upendo. Okay, vijana tumekwama, hatuna ajira. Tunafanyaje sisi wataalamu? Tunafanyaje sisi kama vijana tukae chini? Kama ni wadada tukae chini kwa pamoja, kama ni wakaka, hebu kwenye yale tunasemaga vikao vya wanaume, vikao vya wadada, tuongee jinsi gani ya kusaidiana. Mtu amekosea, usimcheke. Nenda kamshike mkono, tembea naye. Na mimi ndio kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu sana, kama kuna watu ambao wananishika. Sio kama mimi niko perfect, ila mimi kuna muda mwenyewe ninakosea, kuna muda ninahitaji mtu. Ila kwa sababu ya watu walio karibu na mimi wananitia moyo. Ndio mnaona Honorina aliyesimama sasa hivi. Kuna watu wananiambia, kuna wengine wanakutumia opportunity. Hata hiyo opportunity nayokuambia zinazotoka UNDP, za watu wa UN wapi huko kote. Sio kwa sababu tu mimi nina kielele cha kupitia Instagram au website au platform mbalimbali. Ila kuna mtu ambaye aliona anamjua mtu fulani ana uwezo. Hata kama mimi saa nyingine naweza nikawa sijauona huo uwezo wangu. Lakini wewe umeuona. Hebu sema, niambie, ona, hebu chukua hii. Twende.
Mchukue mtu fulani.
Yeah, kwa umoja tukisimama vijana kwa pamoja, tukashirikiana, tukaonyeshana upendo, tukaacha unafiki. Mbona tunafanikiwa? Mbona pesa zipo? Yaani we inakuja mtu anashika milioni 800 afu una buku mfuko.